Yesu asifiwe. Karibu tena in Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakusii usisahau kusubscribe, usisahau kupitia video za nyuma, kuna kitu utaokota. Yes. Pia nikukaribishe wewe mgeni tena, tumuombe Roho Mtakatifu akapate kutusaidia katika kufikisha ujumbe huu. Yes. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, kitie mahali pa juu palipoinuka. Tunaalika uwepo wako mahali hapo, ufahamu wako mahali hapa. Tunaomba ukamate fikra zetu hata unapoenda kutupa ujumbe huu tukapate kufanyia kazi, na kila mtu akapate Bwana kukurudia wewe sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Kila roho ya distraction, maroho ya giza ambayo yanafanya watu wawe na ugumu wa moyo, watu wadharau, watu wafanye dhihaka na kejeli, zishindwe katika jina la damu ya Yesu. Baba, tunajitisha katika utukufu wako, kwa chini ya miguu yako Baba, tufunike kwa damu yako, tuanze salama tumalize salama Bwana. Damu yako ikatufunike mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki Bwana. Tunaomba katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu hai. Amen. Okay, karibu mtu wa Mungu. Okay, huu ujumbe nimepewa ni maalum kwa mtumishi ambaye yamkini wewe ndio huduma yako ni changa ndio unaanza, basi itakusaidia vile vile. Itakupa kama ni taa, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba neno la Kristo ni taa miguu yetu. Kwa hiyo hii vile vile ni ujumbe ambao nilivyokuwa ninasoma neno la Mungu nikapata kupewa ujumbe katika kutafakari. Bwana akanifunulia. Kwa hiyo ninakuletea hapa sasa. Yamkini wewe ndio uko katika uchanga wako katika huduma, basi itakusaidia usije ukafanya hayo ambayo ninaenda kuyasema, na utakuwa umejiepusha na mabaya na utakuwa safe side. Na kama wewe ndio huduma yako ipo kubwa, basi umeshafanya hayo mambo, maybe umeshakengeuka, basi itakuwa ni moja ya ujumbe ambao Bwana anakusii urudi. Bwana huwarudi wale awapendao. Ni kawaida ya Bwana. Nakupa ujumbe, ukiona unakuchoma, hapo anataka urudi, kwamba ukumbuke kule nyuma ulivyokuwa unaanza, ulikuwa unajinyenyekesha kiasi gani na sasa hivi upo katika hali gani. Kwa hiyo ni ujumbe huu maalum kwa pande zote mbili, wale wachanga na wale ambao huduma zao zimeshakuwa kubwa. Okay, basi ujumbe huu Mungu anataka urudi, urudi ujinyenyekeze kama mwanzoni ulivyokuwa mnyenyekevu ulipokuwa huna kitu ya. Usije ukamwacha, kwa sababu mwisho wa yote kabla ya kuleta uangamivu, Bwana huwaonya watu wake. Atawatuma watu wa Mungu walete ujumbe kwamba ndugu, nafanya moja mbili tatu ambao sio sahihi. Sasa yamkini hawa watu wa Mungu walishakuja na mimi ni mmoja wapo tu ninaleta huu ujumbe, ukuelewe ufanyie kazi. Haleluya. Kwa sababu mwisho wa siku sisi si kitu, tunamtegemea yeye ambaye ametupa hizo huduma. Sasa tukikosa kutii kwa vile ambavyo ameviweka, tukitangua, mwisho wa siku tutapata na uharibifu. Haleluya. Sasa tusisubiri hayo yatutokee. Tunayo neema ambayo Mungu ameachilia kwamba kila mtu asikiapo ujumbe huu ambao unajua wewe unakuhusu kabisa, ufanyie kazi. Haleluya, mtu wa Mungu. Ukisoma pale katika wa Mambo ya Nyakati ya Pili sura 26, ile karibia yote ya tunaona habari pale za Uzia. Yes. Za mfalme Uzia. Yaani wale wa Yuda walimtoa Uzia baada ya yule Amazia kufa, wakamtoa Uzia kuwa mfalme. Yes. Sasa tunasoma historia yake. Ukisoma huko kote unaona kwamba wanaelezea kila historia ya mfalme kwamba alitawaliwa, walitaja jina la mfalme, wakataja na naniliu na jina la mamaye huyo mfalme, kisha wakataja kitendo alichokifanya katika ufalme kwamba alifanya mema machoni pa Bwana au alifanya uharibifu machoni pa Bwana. Mungu alikuwa anataka kutufunza kitu hapo kwamba kila anaingia anaingiaje, kwamba huyu Uzia alianza vizuri. Haleluya. Hii ninachukulia tu kwa hii part ya Uzia ambapo ndo hapo nikafunuliwa zaidi. Kwa hiyo sasa hata ukisoma huko nyuma unaona kuna wafalme wengi sana. Kuna wengine walianza vibaya wakamaliza vibaya, kuna wengine walianza vizuri wakamaliza vizuri wakajinyenyekesha, lakini tuone kwa huyu Uzia ilivyokuwa, na sisi sasa tu reflect na real life ambayo inaendelea sasa hivi, kwa sababu hakuna jipya chini ya jua. Yaliyotokea kipindi hicho ndio yanatokea sasa hivi na yanaendelea kutokea. Sasa kwa wewe mchanga, wewe mtumishi ambao uko katika huduma yako iko katika hali ya uchanga, basi ni fundisho kwako yasije yakakupata, kwa sababu hivi vitu vipo, viliandikwa na vinaendelea, tunaendelea kuviona. Sasa Mungu ameweka hizi kumbukumbu ili tujifunze, au sisi ambao wameshatutangulia tuangalie hawa, huyu mtumishi alianzaje, tumwangalie. Yamkini kwamba kwa mfano mtumishi wote unamjua kwamba amefanikiwa katika huduma, yamkini ingekuwa hadi sasa hivi inaandikwa, basi tungejua kabisa huyu alianza hivi, alianza from, yani huku chini katika hali yake ya uchanga alikuwa ni mnyenyekevu, alifanya moja mbili tatu, alipatiza yote ambayo Bwana amemwambia, lakini sasa hivi tukija tunaona anakuwa katika hali nyingine. Sasa hapa tunaambiwa kwamba huyu Uzia Alifanya, tunaambia hapa ukisoma katika, ngoja nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia kwamba na watu wote, nitaanzia sura mstari wa kwanza. Na watu wote wa Yuda wakamtoa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elathi, akarudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Haleluya. Wengi unakuta wenye huduma za kichungaji, unakuta baba yao alikuwa ni wachungaji. Sasa mwenyewe unaweza ukajiweka hapa katika viatu vya huyu Uzia, kwamba kama wewe ni mtumishi sasa hivi, angalia huko nyuma umetoka. Kama ni nabii, kutakuwa kuna ile damu tu ya kitumishi huko nyuma. Maybe baba yako ni mchungaji, maybe baba yako ni nabii, yani ni ile damu inapita, inapita, ina flow katika familia. Maybe wewe ndio ni wewe peke yako umeokolewa, basi unaweza ukajiweka katika hii position. Kwamba tunaona kwamba huyu Uzia alifanya yaliyo mema machoni kwa Bwana kama alipofanya babake. Tunajua kabisa huyu babake naye kuna sehemu alitibua, lakini katika huko kutibua kuna sehemu alifanya mema, kuna sehemu alifanya mabaya. Sasa hapa wanasema kwamba huyu Uzia alifanya mema kama alipofanya babake mbele za Bwana. Lakini Biblia inatuambia kwamba mstari wa 5, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Yani aliweka bidii, alijisukuma. Kujitia nia ni kama kujisukuma kumtafuta Mungu. Ndugu yangu, wewe mtumishi wa Mungu, kipindi hicho huduma ndio iko changa changa, au wewe ndio ambao huduma yako iko changa, sasa hivi unajisukuma sana kumtafuta Mungu. Ulijisukuma sana kumtafuta Mungu, kwa sababu ulikuwa hujui chochote, ulikuwa unahitaji kufanikiwa, ulikuwa tunajua saa nyingine, mara nyingi sisi ambao tuna huduma, ambao huduma zetu zimekuwa kubwa, mara kwanza kuna makanisa ambao tulikuwepo huko chini, maybe alikuwa ni makanisa ya Kipentekoste, mara nyingi unakuta sasa huko kuna watu ambao tuliwekwa chini yao, tulijifunzia kwa wale ambao wametutangulia. Siku zote tunajifunza kwa wale waliotutangulia. Sasa kuna vitu tulikuwa tunavitafuta, tunajisukuma kwamba walifanikiwa fanikiwaje, tulikuwa tunaangalia zile njia zao wanazopita, wakitupa mashauri kwamba fanya hivi, mimi nilipitia majaribu 1 2 3, lakini nilifanya hivi nikamwomba Bwana nikafanikiwa. Na sisi tunasikiliza kwa unyenyekevu, tunaenda kutii. Tukishauriwa tunakubali, yani tunakuwa tumejishusha. Tulijitia nia kwenye vifungo, kwenye mikesha, tunamtafuta Bwana. Kwa sababu gani? Tunataka Mungu atusukume mbele, tuko katika hali ya uchanga. Na ndivyo hivyo hata wewe ni mtumishi katika hali yako ya uchanga, sasa hivi uko katika hiyo stage, unafunga sana, unafanyaje? Unaomba sana, unasoma neno sana ili Bwana tu uso wa Bwana usikuondokee. Na unaona kuna matokeo kabisa, Bwana anakusaidia, Mungu anakupigania vita, unashinda. Kwa sababu huku mbele inatuambia kwamba Uzia alienda akapigana vita akashinda. Vita vitainuka, umeokoka, vita vitainuka katika ndoa, maybe hata mwenza wako hajafanyaje, hajaokoka vizuri. Kwa hiyo vita itainuka hapo hapo. Lakini Bwana atakushindia siku zote kama alivyomshindia Uzia. Kwa sababu gani? Alikuwa amemtumainia yeye. Vita viliinuka huko katika sehemu ulipokuwa unasali, Bwana alikushindia. Uliitwa majina sio ni Freemason, uliitwa majina sio ni mchawi, watu walikuzania pepo ni fuma kibinadamu, lakini Bwana akaja akasafisha jina lako. Huo ni ushindi. Unaposafishwa jina lako, jina lako linakuja kukaa sawa kwamba tulimzania huyu ni Freemason, kumbe ni mtumishi wa Bwana. Tena wewe sio ndio unaenda kusema, wanatokea Bwana anainua watu, wanakuja nasema jamani, mtumishi, kupitia mtumishi fulani nimebarikiwa. Yaani yule waliomzania Freemason kumbe ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Yaani watu hao waliokuwa wanakuita wewe Freemason, hao wao wanakuja wanainuliwa na Mungu, wanakuja wanasafisha jina lako. Huo ni ushindi. Kila vita unapigania wewe unakuwa unakaa kimya tu, kama neno la Mungu linavyosema kwamba tutanyamaza na Bwana atupiganie. Ulinyamaza kwa kipindi, ulikaa sana unasema mimi Bwana ninakutafuta wewe tu. Ulimtumainia Mungu kwa kila jambo, ulitia nia, ulimtafuta Bwana na Bwana akaonekana akakushindia kwenye vita. Kuna wachawi wanakutafuta, kuna waganga, kuna mafreemason, mapepo, kuna yani huko mitaani unapoishi, huko kanisani wapo wanakutafuta, lakini Bwana anakuonyesha na kushindia. Wale ambao wamekutangulia unajinyenyekesha, unafuata, unauliza, yani unakuwa ni mtu wa kuuliza uliza kwamba jamani ulifanya vipi? Anakufundisha, maybe hujui hata neno vizuri, anakufunulia ile maarifa, anakufundisha. Unahitaji kufundishwa neno la Mungu. Saa nyingine unakuja unafunuliwa hayo maarifa, neno kitu hujakijua vizuri, unaenda kwa yule aliyokutangulia, anakuelekeza. Yaani huko kote ilikuwa ni najaribu kukuelezea ile bidii uliokuwa unaiweka. Kumbuka bidii uliokuwa unaiweka.
Unamtafuta Bwana huna, unasema kwamba mimi nimeitwa kama mchungaji. Sasa huna hata mtu mmoja bado, lakini vision yako, maono yako, naamini katika Bwana kwamba imani yako ipo siku utakuja kumiliki kanisa kubwa, kuchunga kondoo wengi sana, Mungu atakubarikia. Yaani una hiyo imani. Sasa ule mwanzo kabla vitu vijidhihirisha, inatakiwa watu, yani watu waende kwa imani, na ulienda kwa imani na kweli ukaone umefanikiwa. Yamkini ulikuwa na mke wako unakaa, unamhubiria yeye mwenyewe tu, yamkini alikuwa ndio umeshaanza kufungua huduma, yupo kanisani wapo watu wawili tu, unajitia imani, unaenda unahubiri hivyo hivyo, unamtegemea Mungu. Unajua yeye Bwana ndo anaoleta watu, yeye ndo anainua watu. Kwa hiyo unajua huyo huyo kama wako wawili au nitahubiria na watu watajaa kweli. Ulijinyenyekesha mbele za Mungu, kila alichokuagiza ulifuata. Bwana aliwatuma watu wake au wao watu waliokusurround ambao wamekutangulia, anawatumia wao wanakupa mashauri kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ongoza hivi, unatii. Kwa sababu mwisho wa siku wanatumika na Bwana. Kwa hiyo wanachokiongea ni Bwana anasema, unatii, unanyenyekea, unafuata na kweli unaona matokeo mazuri. Ulikuwa ni rahisi sana kutii, ulikuwa unamtegemea Bwana kwa kila kitu. Misingi yote aliyoweka Yesu Kristo ulikuwa unaifuata. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa jitathmini, yamkini wewe ndio uko kwenye huduma yako, uko katika changa, unafanya hivi vitu sasa hivi, uko mnyenyekevu, ndugu yangu usibadilike, endelea kunyenyekea. Lakini kama wewe ndio huduma yako imeshakuwa kubwa, ndugu yangu ujumbe hebu sasa uangalie vizuri. Angalia, angalia. Biblia inatuambiaje hapa kwamba alijitia nia, kwamba alijisukuma, aliweka bidii kumtafuta Bwana. Ndugu yangu, hata wewe mwenye huduma kubwa ulishaweka bidii nyingi kumtafuta Bwana huko nyuma, uliweka, ulikazana, na yamkini bado unaweka bidii, lakini sio kama ulivyokuwa umeweka nyuma kipindi huna kitu. Huna mtu, watu wako watano tu, unakuja kwa imani hivyo hivyo unahubiria, kanisa hata lijao kubwa, lakini Bwana akaja akakushika mkono akakuinua. Biblia inatuambia hapa kwamba akashinda vita. Tunapoenda katika mstari wa ngapi? Mstari wa 11. Zaidi ya hayo, Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi na vikosi. Yaani Mungu anakuinulia watu, watu wanakuja tu karibu yako, wana maombi. Kila mtu na karama yake. Huyu sijui muonaji nini, watu wanakuja karibu yako, wenye karama ya kuomba, karama ya masaidizano, watu wanawaleta hao, watu wanakusaidia katika kuomba, kwa sababu kazi ya kichungaji pasipo watu, yani hakuna uchungaji pasipokuwa na kondoo, lazima kuwepo kondoo. Kwa hiyo Bwana atakuletea kondoo, anakuongezea tulio, anakuongezea, anategemea na uvumilivu wako, na ulinyenyekea, Mungu akakuongezea watu sampuli kibao. Huyu anajua kuomba, huyu anajua kuongoza hichi, huyu anafaa katika hichi. Kila mtu na karama zake, unaletewa watu, ni kondoo, lakini kila mtu na karama zake, unaletewa na kusaidia katika vita. Wanapokuombea wewe, wanapofunga, unapofunga nao, wanakusaidia, au ni wanajeshi wanakusaidia, na ndio kama kwa Uzia ulivyokuwa, kwa sababu wamemwacha Bwana. Biblia inatuambia kwamba yes, katika sura 20 na ngapi? Mstari wa 11, zaidi ya hayo Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi kwa vikosi, sawa sawa na hesabu waliohesabiwa na Yeieli mwandishi, Maaseya msaidizi, chini ya mkono wa Anania, mmojawapo wa maakida. Ukienda pale ukisoma inatuambia kwamba kwanza ukianza kwenye 14, Uzia akawafanyizia jeshi lote ngao na mikuki na chapeo na deraa na madini nyuta na mawe na kupiga kwa teo. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nguvu. Unaposaidiwa, Mungu anapokusaidia, Mungu anatusaidia kwa kuwaleta watu mbalimbali ambao wanatusaidia. Unashangaa mtu anakuja anasema mimi nitachangia tofali, mimi nitachangia pesa kiasi hichi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, mimi nitachangia kiasi hichi kwa ajili ya kuinua kanisa, nitalisha kanisa kwa staili hii, mimi nitanunua hivi viti vya kanisa. Hapo unasaidiwa, nguvu yako inakuwa. Ndipo hapo kama kanisa lako ulijenga lilikuwa ina kitu, utashangaa kanisa limekamilika, lile jengo hema ukutania imekamilika. Utashangaa ulikuwa nalo moja linakuja unakuwa na mawili, unaanza unatoa toa branches. Ni watu au Mungu anazidi kukusogezea. Ulianza na watu wawili, ulianza na mtu mmoja, ulianza na watu watatu, lakini wanakuwa wengi, wanafika 20, 30, mamia, maelfu, laki, Huko kote Mungu nguvu zako zinaongezeka kwa sababu ya gani? Ya kusaidiwa. Mungu anakusaidia kwa sababu ya unyenyekevu wako, utii wako. Bwana anainua watu, anawasogeza karibu yako, watu mbalimbali, wote, kila mtu na talanta yake, kila mtu na karama yake, anakusogezea karibu, unasaidiwa, na unaposaidiwa nguvu yako inakuwa, inazidi, inakuwa kubwa. Kama hapa Biblia inavyotuambia kwamba kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu. Yaani Mungu anakusaidia kwa sababu ulikuwaje mnyenyekevu, unafuata kila anachokuambia Bwana.
Na wewe ambao ndio uko katika hali ya uchanga, hii ndio siri. Ili ukitaka kufanikiwa, uwe na nguvu, jina lako lienee, watu wakufahamu, lazima ujinyenyekeze, ufuate kila ambacho Bwana anakuambia. Haleluya, mtu wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba jina lake likaenea. Yaani mara kwanza ulikuwa ufahamiki, hujulikani, upo tu unanyenyekea, yani hujulikani. Kwanza hata mwenyewe unaishi kwa imani, vitu hata havijajidhihirisha, lakini Mungu anavyoanza kukusanya watu kukuletea, unashangaa hema yako ya kukutania, kanisa lako ya kwanza linakuwa, linajengeka, linakamilika. Unakuja Mungu anaongeza nguvu tu, unafungua branch sehemu nyingine. Unaenda mikoa Tanzania, unakuta kote umeeneza branch. Au hata sio kote, ni baadhi tu umeeneza branch, unafahamika sasa. Yaani hata ukiuliza unafahamu mtumishi huyu, unafahamu mchungaji fulani, unasema huyo namfahamu. Yaani jina lako limekuwa, jina lako limeenea, watu wanakufahamu sasa hivi. Kwa sababu gani? Ulipata kusaidiwa mno na Bwana. Mungu aliwaleta watu karibu yako, watu ambao wako serious, wakasaidia huduma ikakua, wakaeneza huduma kwa sifa zako, kwa ajili ya unyenyekevu wako, jina lako linasambaa, linaenea, kwamba limeenea sasa hata huko nje. Kama ndio Mungu amekujalia amekubariki, unashangaa limeenea hadi huko nchi za nje, nje ya Tanzania. Umeenda kama ndo Marekani, umeenda kama sijui wapi Germany, umeenda kama ni Philippines, wewe mwenyewe unajua, limeenea. Umeenda wapi sijui huko naniliu Israel, umeenda, jina hilo limeshakuwa, watu wanakufahamu. Ukiuliza, yani umeshakuwa mtu mkubwa, umepata nguvu, Bwana amekusaidia. Haleluya. Lakini sasa Biblia inakuja inatuambia kwamba lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka. Hii ndio kawaida ya binadamu anapopata nguvu. Wewe ulipopata nguvu, wewe mtumishi ambao sasa una branch Tanzania inakufahamu, huko nchi za nje wanakufahamu, umekuwa sasa hata unaitwa inakuwa ni yani huko nchi za nje ni kawaida tu. Ni kawaida kwenda, sio kwamba ni kitu ambacho cha kungojea, ni kawaida. Au mwingine unakuta yuko kwenye hiyo process kwamba sasa unataka kwenda huko kuvuka mipaka, Bwana anataka kupeke, lakini sasa ni neema sana. Kabla hujaenda huko ambapo watu wanapotea, watu wanaanza kujitukuza wenyewe. Ndugu yangu, Mungu anakupa ujumbe, kumbuka, nyenyekea, usije ukajitukuza. Kuna watu ambao wanatamani kwenda huko nchi za nje. Bwana bado hajafungua milango, lakini wameshaona kabisa wanaenda. Na kuna wengine walishaenda mpaka imekuwa sasa ni normal, ni routine tu. Sasa mimi ninasema wale ambao wameshafika hii stage kama Uzia, kwamba jina lake likaenea, wakapata nguvu sana. Walisaidiwa mno, kwamba wana naniliu, nilikuwa nataka kusema nini? Kwamba majina yao yameenea, wana branches mbalimbali Tanzania, yani umeshakuwa watu wanakufahamu, huko nchi za nje watu sasa hadi wanakualika, nchi jirani wanakualika, umefahamika, yani hapo umepata nguvu. Ninasema hasa na hawa. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa wale ambao huduma yako ni changa au upo katika hiyo stage ya katikati kuelekea huko, sasa hili lilio ni funzo. Ukiona mwenzako ananyolewa waweza kutia maji. Haleluya. Sasa wewe ambaye umeshatoka huko nchi za nje, jina lako limeshakuwa kubwa, unaanza kujitukuza. Umejitukuza. Bwana anakuambia umejitukuza. Yaani umemwacha yeye, umemsahau yeye aliyokutoa huko chini. Kipindi umeanza na watu wawili, anakuinulia watu. Kila unapopata shida unashangaa huduma saa nyingine inavamiwa, mashambulizi, unaenda magotini, Baba nisaidie, unafunga vifungo, Mungu anakutetea na kunyanyua na kushika mkono. Fedha hakuna, unashangaa anatokea tu mtu, mimi analeta kiasi mpaka mwenyewe unasema kweli huyu Mungu ni Mungu wa ajabu. Umemsahau huyo Mungu aliyekutetea. Kuna kipindi uliitwa, ulichafuliwa jina, akaja akalisafisha ile jina, ulivikwa aibu. Umekuja umemsahau. Leo hii unajitwalia utukufu. Haleluya. Umejitwalia utukufu. Kila mtu unajua Mungu anapoleta ujumbe, wewe muhusika ambao unakuhusu, unakuwa ndani unahukumiwa. Haleluya. Mungu. Biblia inatuambia hapa katika mstari wa 16, lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka hata akafanya maovu, akamwasi Bwana. Na ndivyo wewe ulivyofanya, mtumishi wa Mungu. Mimi naongea nasema wewe, lakini utakuwa unaposikia unajua kwamba ni mimi ninalengwa. Haleluya. Moyo wako umetukuka, umefanya maovu mbele za Bwana, ukamwasi Bwana, Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukiza. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa. Wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba. Yaani huyu kuna misingi ambayo Bwana aliweka kwamba nani anatakiwa afukize uvumba. Hiyo ni misingi Bwana ameweka, Mungu ameweka.
Lakini baada alikuwa siku zote hizo anatia na waacha makuhani wanafukiza uvumba, yeye anabaki katika nafasi yake aliyowekwa. Siku zote Bwana ameweka misingi, unafuata ile misingi ambayo umewekwa unaifuata. Sasa unakuja unapata nguvu, unageuka, unafanya maovu yaliyokuwa mabora, unaanza kutengua ile misingi. Kuna misingi ya kanisa ambayo Kristo ameiweka. Wewe umepata nguvu, umeanza kuitengua hiyo misingi. Haleluya. Umejitukuza moyoni mwako mwenyewe. Unaona sasa Mungu ni Mungu si kitu, kwamba ni kwa nguvu zako, ni kwa akili yako umefika hapo. Japokuwa tuko sana watumishi wa hivi wako sana rahisi sana kuongea midomoni kwamba mimi ni mnyenyekevu, mimi najitiisha chini kwa Bwana. Yaani maneno, tunakuwa ni watu wa maneno, lakini vitendo ni zero. Imani pasipo matendo imekufa. Wengi matendo yetu yanamwasi Mungu. Matendo ndio yanaongea zaidi. Yaani mtu ambao uko rohoni ukimsikiliza tu huyo mtumishi unakuta huyo anaongea lakini vitu vyake ni tofauti anavyovifanya. Atasema mimi ni mnyenyekevu lakini sio mnyenyekevu. Bwana akimchunguza matendo yake anamuona ni mtu mwenye kiburi, anaona ni mtu aliyojitukuza moyo, aliyojiinua. Haleluya. Na ndivyo kama alivyofanya Uzia. Kuna misingi ambayo Kristo ameweka katika kanisa. Hawa watu ambao ndio wameshakuwa jina lao limeenea, hii misingi wanaitangua. Na Mungu anawaleta watu wa Mungu kwamba kuwaonya, jamani, Bwana ndo mwenye kanisa. Wanaleta watu maybe ni nabii, maybe ni mshirika katika kanisa Bwana, kwa sababu Bwana anatumia mtu yoyote yule. Anaweza hata ni mchongo mchanga katika wokovu, ameokoka tu, kwa sababu Mungu hashindwi kutumia mtu yoyote. Anajaribu kuleta sampuli mbalimbali. Analeta hata kama ni viongozi wa kanisa ameweka, analeta pale kuja kukuambia, ila wewe kwa kuwa umeshajiona jina limekuwa, umejitukuza mwenyewe, unajiona kwamba wewe ni wewe, kiburi kimekupanda, kwa sababu iko ni kiburi. Umemwacha Mungu, usikize tena mashauri ya watu, utasikiza lakini kufanyia kazi ufanyie. Ataletwa mtu huko anakuonya, anakuambia fanya 1 2 3, Bwana amenituma, lakini utajifanya kumsikiza ili kuondoa tu ile mtu asikuelewe. Sasa jina lako limeenea, limekuwa jina kubwa. Bwana anakuuliza, mtu wa Mungu anakuuliza, umejitwalia utukufu, umesahau misingi aliyoweka, neno lake umelisahau, katika kanisa lako. Yaani ulikuwa unakemea huko katika uinjilisti wako, unakemea wanawake wajisitiri, wanawake wasivae mapambo, wasivae eleni, wasisuke manywele mawigi. Lakini sasa hivi kanisa lako limejazana na wanawake wenye manywele feki, watu wanaosuka, watu wanaovaa maeleni, hata mavazi sio ya kujisitiri. Ila kwa kuwa huduma imeshakuwa kubwa usahau, na Mungu anawaleta watu wa Mungu kukuonya kwamba mjaribu kurudi katika ile injili ya toba na marekebisho, injili ya utakaso, sio injili ya kupokea pokea. Wewe umekazana tu, hutaki tena, hutaki kwa sababu unahisi wapi watu watakimbia. Ndugu yangu, Mungu alioleta hawa watu, yeye ndo ana uwezo wa kuongeza zaidi. Hakuna atakayekimbia. Yule atakayekimbia hakuwa wa kwako, hakudhamiriwa hapo. Lakini kama ni Bwana amemleta, alitaka wewe umuonye kupitia kinywa chako hicho, akitumie, umwambie jamani, vua hili wigi litakupeleka motoni, vua hizi hereni zitakupeleka motoni, acha kusuka utaenda motoni, ili abadilike. Na yule ambaye wale wa Mungu wale kondoo wanasikia sauti ya mchungaji wao. Kwa hiyo watatii tu kwa ile kauli utakayotoa, ni kinywa chako, lakini Mungu ndiye atakayosema nao. Anataka ile kauli itoke midomoni mwako, kwa sababu wewe ndio umewekwa mchungaji pale. Haleluya. Waambie jamani, wanawake jistirini, funikeni vichwa, lakini wewe usemi, unaogopa nini? Shetani anakuhubiria. Na saa nyingine sio shetani, ni kiburi, kama huyu Uzia. Kiburi. Yaani nguvu, umeshakuwa na nguvu na mamlaka. Umejitukuza, usikizi tena mashauri. Wanaletwa watu, Bwana anakwambia, waambie wanawake wa kanisani mwako wawe wanyenyekee, wajisitiri, wafunike vichwa, lakini wewe usemi, hugusi, unaogopa kwamba watakuonaje. Waambie wafunike, wavae kwa namna inayotakiwa. Mwanamke na ni mtakatifu kama wanawake watakatifu walivyokuwa, wafunike vichwa vyao, waache na mambo kusuka, waache mambo eleni. Wewe useme hayo mambo, umekaa kimya. Uko kwenye uinjilisti, katika huduma ilivyokuwa changa ulikuwa unaongea sana, lakini sasa hivi umenyamaza, unaogopa watu wameshakuwa wengi, unaogopa watu watakimbia. Kwa hiyo yani hayo ndio mawazo ya kibinadamu. Kumbe tumesahau huyu Mungu ndio mwenye uweza, mwenye nguvu za kufanyaje? Kwa sababu Biblia inatuambia hapa, ukisoma katika 25, Mambo ya Nyakati 25, ya kuanzia ule kwenye mstari wa 7 pale hadi 8, Biblia inatuambia kwamba Mungu anazo nguvu za kusaidia na nguvu za kuangamiza. Ana nguvu, yani yeye ndo anatusaidia. Kama anazo nguvu za kusaidia, inamaanisha kutusaidia kwake ni kama hivyo, kuleta watu, kukusanya, kuwajaza, kujaza katika ile hema ya kukutania. Yeye ndo mwenye huo uwezo. Na vile vile ana nguvu za kuangamiza, ana uwezo wa kung'oa watu katika hilo kanisa.
Yaani hayo hizo nguvu zote anazo Mungu. Sasa tunasahau kwamba tunatakiwa tufate, tunyenyekee kama tulivyokuwa huko mwanzoni katika hali ya uchanga tulikuwa tunafata na Bwana anaonekania anatutendea makubwa. Sasa tumepata nguvu, tumepatwa na kiburi. Hatusikizi tena mashauri. Mungu anawaleta watu wake hatusikii. Haleluya. Unaonya watu wanakuja kila siku watumishi wa jamani, ubatizo sahihi ni kwa jina la Yesu na kuzamishwa katika maji mengi. Lakini wewe umekazana misingi. Yaani kama huyu Uzia huyu alivyojifanya yeye kwamba anachukua sasa anatengua ile misingi aliyoweka Bwana kwamba makuhani pekee yao ndo anatakiwa wafukize uvumba. Sasa yeye ndo anakuja anachukua nafasi anatengua ule msingi. Yaani kwamba mara kwanza alikuwa anawachia wanafanya, lakini sasa hivi alivyopata nguvu anajiona yeye ndo yani anaweza kufanya chochote. Mara kwanza ulikuwa unasikiza mashauri yote. Yamkini ulikuwa hujui tangia mwanzo wa huduma yako ulikuwa unafuata hivyo na ulishasikia. Unajua hivi vitu Mungu anatumia namna nyingi sana kusema na watumishi wake. Na Bwana unasikia anakuambia kabisa kama una mashaka sauti inaingia moyoni mwako. Kama una mashaka piga niulize mimi Bwana ambaye nimekuinua nimekuweka hapo. Mbona uniulizi? Unakazana hata kushupaza shingo. Huduma imeshakuwa, hutaki kusikia. Mimi ndio askofu mkuu, mimi ndio mchungaji mkuu. Unaambiwa watu, anawaleta watumishi mbalimbali kwamba badilisha huo ubatizo, huo msingi wa ubatizo unaotumia sio, haujatoka kwangu. Msingi sahihi ni kwa jina la Yesu Kristo na kuzamishwa katika maji mengi. Huo ndio msingi mimi ambao nimeuacha. Na unaona unajishuhudia kwamba watu wanaubatizwa kwa huo ubatizo, wanapokea nguvu za Roho Mtakatifu, wanapokea vipawa vya rohoni. Sasa wewe kanisa lako limekaa unabatiza hivyo, hakuna hata mtu anayepokea vipawa, wanatoka kama walivyoingia. Yaani unaweza ukawa na watu wengi lakini wanaoenda mbinguni Mungu akichungulia hivi, na yamkini hata uliopeleka mbinguni hakuna hata uliopeleka mbinguni. Sasa Mungu anakuachia ile neema kwamba ni wakati wa kutengeneza ili uanze kupeleka roho za watu mbinguni. Kwa sababu kama mtu hajabatizwa katika ubatizo sahihi mbingu hakuna. Sasa ni hatari sana kwamba una watu, lundo la watu wamejazana, una branch, unafahamika huko lakini hakuna anaenda mbinguni. Hatari sana. Ni neema kwa mmoja mmoja yule anayejua kwamba ndani ya kanisa kwamba Roho Mtakatifu amemshuhudia kwamba huu ndio ubatizo, anatoka anaenda kubatizwa sehemu nyingine. Sasa ndugu yangu, Mungu wewe ambaye huduma yako imekuwa, Bwana aliwaleta watu wengi, sio mmoja, sio wawili, sio watatu. Hata huko maredioni ukasikia, ukashuhudia, lakini kwenda magotini mtu unashindwa. Kwa nini unashindwa kumuuliza mwenye huduma? Hii huduma si ya kwako wewe. Kuna mtu ambaye alikunyanyua, kuna mtu aliyokusaidia, tena alikusaidia mno, akasababisha huduma yako iweze kukua, akakusanya watu. Haleluya. Sio wewe. Yaani umesahau kwamba unaanza kujiwekea misingi, kukangania misingi ambayo Bwana hajaiweka. Kwa nini unashindwa kunyenyekea, kujishusha? Kwa sababu kujishusha ni pale unashuka unaenda kumuuliza Bwana, hivi huu ubatizo ni sahihi ni huu? Tena unaingia na vifungo, kama ni tatu kavu unapiga hapo na maombi ya nguvu. Unapiga kauli mbiu kanisa zima, jamani fungeni tuulize ubatizo sahihi ni upi? Lakini wewe umekazania ulichokipokea umekipokea. Hutaki kubadilisha. Bwana anakuambia umejitukuza moyo. Maangamizi yanakuja. Ndugu yangu, unaweza usiangamizwe sasa hivi kwa sababu ya neema hao watu waliokufuata, maybe ni wapi? Yaani ni baba yako wa kiroho, ile neema inaendelea kushuka kwako Mungu kwa sababu kuna watu katika Biblia kwa ajili ya baba zao yale mema walioyafanya. Kwa mfano Daudi, Mungu aangamize hao watu kwa sababu ya ile neema tu. Kuna maagano walifanya na Daudi, wale watoto wake hawaangamizi sometimes. Sasa na wewe yamkini ni wewe baba yako wa kiroho huko au baba yako, kuna maagano aliingia na Mungu kwa sababu ya yale mambo mema aliyoyafanya, ndio maana upate maangamizi. Lakini ipo siku ndugu yangu, ipo siku, kuna siku ya kutolea hesabu. Sasa Bwana anakuambia geuka. Misingi ulioweka hapo. Tumekazana. Bwana anakuambia kabisa, Biblia neno lake linasema kwamba zaeni mkaongezeke, lakini wewe umetangua misingi. Unaambia watu watumie uzazi wa mpango, watumie tu, watazaazaa tu hivi. Ndugu yangu, Bwana ameshasema zaeni mkaongezeke. Unatilia mashaka, ingia magotini. Hiki sio kipindi cha kwanza kubishana, kujitukuza. Ndugu yangu, umeshajitukuza, hutaki tena kusikia. Unaona kwamba huyu anayeongea ni nani? Mbona naye kaokoka tu juzi kati, anaongea nini? Anaongea vitu fake, anaongea vitu ambavyo havijatoka kwa Bwana. Amejiwekea si kwamba maybe kuna roho chafu zinamuongoza. Yaani kanuni ni moja tu. Kama ulivyojinyenyekeza huko ulivyokuwa, kila ukipata kitu unapata mashaka, unaingia magotini, unajinyenyekeza, unamuuliza Bwana. Fanya hivyo hivyo. Tumeacha hizo njia sisi ambao tumeshakuwa huduma zetu zimeshakuwa kubwa. Tumeacha kwa kujinyenyekeza, tumeacha kwenda kumuuliza Bwana. Mara ya kwanza tulikuwa tunamuuliza Bwana kwa kila jambo. Hatuelewi kitu, tunaenda magotini. Tunaingia hadi na mifungo, tunaingia hadi maombi, tunauliza mpaka tunapata jibu ndio tunaendelea mbele. Lakini sasa hivi hatutaki, tunaletewa ujumbe hatutaki, tunasikia jumbe hatutaki, hata magotini hatutaki kumtafuta Bwana. Tumejitukuza mioyo yetu, tumekuwa kama Uzia. Haleluya. Tumieni uzazi wa mpango ndugu yangu. Hao watu wote yani roho zao zitalia mikononi mwako. Sasa Bwana ni neema hii, anakuonya kupitia ujumbe.
Mimi si mara kwanza kuongea ujumbe hapa. Ni Bwana tu vile anazidi kusisitiza kufunua haya mafunuo. Sasa jichunguze wewe mtumishi wa Mungu kwamba wewe ndio huduma yako imefika na wewe ndio haya yanako. Yaani lazima uchome moyoni. Kuna utachoma tu kama ndio inakuhusu. Kwa sababu ujumbe kama umetoka kwa Bwana lazima roho aliyokuwa kwangu ndio atakuwa roho yule aliyokuwa kwako atakusemesha tu. Lakini kama kuna roho mbili tofauti hapa. Lakini kama ni roho yule atakusemesha kwamba hiki kimenihusu mimi, ngoja nianze kurekebisha. Mimi ni chombo tu natumika hapa. Sisemi nikija hapo nikisema hivi unanifuata mimi, no, ni chombo tu. Bwana anatutumia, anataka tubadilishe njia zetu tusije tukaangamia. Tupo nyakati ambazo hatutakiwi kufanya mzaa wala kufanya dhiaka yoyote. Unaposikia kitu unaenda kufanyia, unaambia Bwana nisamee. Unatilia mashaka, ingia vifungo, ingia omba. Tatizo tumekazana tu. Yaani haina maana kama kukazana kufanya utaratibu ule rutini. Sio leo niende nikahubiri huku, niende nje nifanye ni huku vya Bwana utii katika mambo madogo madogo. Kama huna utii katika mambo madogo madogo ni kazi bure. Bwana anakuambia kazi bure. Hata uende wapi, uende USA, uende America, uende Canada, uende Australia, uende wapi, hizo kazi zote kama unashindwa kutii kwenye mambo madogo, utii ni bora kuliko dhabihu. Hicho kitu unachokifanya ni kazi bure. You have to unabidi uwe unyenyekee, utii katika vitu vidogo ambavyo Bwana anakuambia. Sasa vitu vidogo vidogo hivi ambavyo unatakiwa urekebishe hufanyi. Wewe unakazana kwenda mbele. Huko unapokwenda mbele ni kazi bure. Ni kuna uangamivu huko mbeleni. Utaona tu watu wanazidi kuongezeka, lakini Mungu anakuangalia ni kiburi kimejaa, ni kazi bure. Kwa sababu yanayofanyika hapo tena, yani umemdharau yule mwenye huduma. Yeye ndo anakuambia nataka urekebishe kwanza, kwa sababu ameona kuna vitu ambavyo hivi usipovishughulikia, hao watu uliowajaza kanisani wataishia kuzimu. Kama kuna mtu amechomeka vijiti humo ndani ya kanisa, kama kuna mtu anatumia uzazi wa mpango ndani ya kanisa, bado kama kuna mtu anatumia kondo, watu wa Mungu, mtu wa Mungu, hao watu wataishia kuzimu wasipotoa hivyo vitu. Si mapenzi ya Mungu uzazi wa mpango. Mungu anataka tuongezeke. Sasa Bwana amekuletea watu wa kuonye, wakwambie Bwana uzazi wa mpango sio. Lakini wewe umekazana, unaambia watu kwa sababu tena wewe ndio umebeba, una mabranch, una kanisa, huduma imekuwa, umekazana. Mapambo hayafai, umesema kujipamba kidogo tu tumeruhusiwa. Kuvaa heleni haina shida, inategemea tu na nguvu au na lililokuwepo nyuma yake. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, Mungu anakuambia badilika. Badilika. Kama ulivyokuwa unamuogopa kipindi cha uchanga wa huduma yako, sasa hivi unatakiwa umuogope zaidi. Ninaongea hivi kwa msisitizo, mtu asije akasema ninakaripia, no. Yaani ninaongea hivi, yani inauma, inaumiza. Yaani just imagine wewe ni mshirika, upo kanisani, unajua kabisa mimi hapa nikifa ninaenda mbinguni. Nipo mahali sahihi. Na ni kweli ni mahali sahihi. Lakini sasa misingi ambayo ameweka yule anayeongoza pale, kama ni askofu, kama ni mchungaji, ni misingi ambayo inakupotosha wewe. Kama askofu ameshasema au ni mchungaji ameshasema kwamba uzazi wa mpango ni sawa, wewe utaenda utatumia, utaweka. Ndugu yangu, kupitia hicho hakuna mbingu hapo. Nikwambie, yamkini wewe ni kondoo unasikiliza. Kama umetumia hivyo vijiti, si unatumia pills, hakuna mbingu ya hiyo utakayoenda. Hakuna. Toa hivyo vitu, tegemea Mungu. Yeye amesema zaeni mkaongezeke. Na ukiacha sio kwamba utazaza. Mungu mwenyewe anajua anakukadiria. Kila mtu amekadiria kwamba huyu atakuwa na watoto wawili. Kama nilivyosema mimi nilivyoonya kuhusu habari ya mambo ya uzazi wa mpango, kondom, kutumia, kupanga chochote, nikaacha situmii chochote. Tangu hiyo siku nilivyoacha hadi leo sijawahi kupata huyo mtoto. Mungu amefunga tumbo, maana anajua huyo watoto maybe watoto wawili wananitosha, kafunga tumbo. Yeye ndo anayefunga tumbo, yeye ndo anayefungua. Sasa kama una imani, imani pasipo matendo imekufa. Yaani unategemea hivyo viplastic, unategemea hivyo sindano, unategemea hivyo zaidi kushinda Mungu. Yaani unashindwa kuamini kwamba Mungu anaweza akafunga tumbo lako usipate mtoto. Unashindwa kuamini kwamba Mungu anaweza akalikamata tumbo lako usipate mtoto. Unaamini kwamba nikiweka hivi vijiti ndio vina nguvu, kwamba Mungu umemweka chini, vijiti umeviweka juu. Hiyo ni imani changa na ni mtu ambaye hajakomaa katika kiroho. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa kila mtu aangalie alionywa nini? Nani alitumiwa? Hii vipi? Vipi? Kuna utaratibu ambao umewekwa tu pale, misingi wewe unakuja unaweka misingi yako tu. Wanawake waongeze maombi. Bwana amesema hivyo, mwanamke na anyenyekee. Siku hilo neno la Mungu. Unafundisha madhabahuni unyenyekevu, lakini vitendo ni tofauti. Yaani tunahubiri kwa maneno kwamba wanawake watiini waume zenu huko nyumbani, msiwape kauli mbaya mbaya. Unahubiri kabisa, lakini ikija kwenye vitendo ni negatively, vinaashiria kwamba ni tofauti ulichokiongea pale madhabahuni. Wanawake ndio wanakamata stage, wanaongoza mikesha. Wanawake hao wao ndio wako katika zoni, viongozi, na kuna wanaume huko. Wanawake hao hao ndio wanakuja wanaongoza katika ibada. How comes inakujaje kujaje?
Hapo sasa ndio ujue kwamba aidha ni umepigwa upofu umekamatwa, au ndio hivyo tu umekuwa kama Uzia, umetukuka. Yaani wewe unaendesha kanisa unavyojua, na kati mwenye hili kanisa ni mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo, na amekuletea watu, amekwambia ndugu yangu, wanawake na wanyenyekee. Kama kuna mwanaume humo akamate hiyo sehemu, sio mwanamke. Hapo ni kuwafundisha wanawake kiburi. Na ukiona kanisa kama hivyo, utaona tu katikati ya ibada wanawake wanalipuka lipuka tu. Maybe unamwongelea mtumishi fulani. Maybe ni mtumishi wa Mungu amekosea huko, unamjaji sasa pale mbele ya madhabahu. Mara nyingi hivi vitu vinaendelea. Unakuta kwenye mahubiri watu watumishi wenyewe wanaongea na kimafumbo mafumbo, lakini wewe mwenye ufahamu unakuwa unaelewa kwamba hapa anaongelewa nani. Sasa maybe huyo mtumishi amefanya kitu kibaya, unamwongelea madhabahuni. Mwanamke katikati ya ibada naye analipuka, ndio baba, sawa sawa, apigwe, afanywe nini? Hapana kabisa. Yaani hakuna heshima. Yaani hiyo ni dalili mojawapo kwamba hilo kanisa wanawake hawana heshima. Yaani wanawake wamekaa ni kama, ndugu yangu, mjiulize kwenye ndoa au mnaenda unavofunga harusi, ule unyenyekevu unaonyesha kwamba umeinama hivi taratibu, bibi harusi, na wewe ni bibi harusi wa Mungu, bibi harusi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ule unyenyekevu, upole unavyojisiri, unyanyue hata kinywa chako, unanyamaza, unaenda hivi, kwa sababu mwanaume yuko pale, mume wako, ndio huo huo unatakiwa ukanao kanisa tena ni zaidi. Sasa just imagine kwenye sherehe au kwenye harusi yako kanisani pale, unaenda kufungishwa ndoa, unasema mnaniona, yani huko mnatembea ile, unasema mnaniona leo ninafunga ndoa, mtanitambua. Husemi, uone mtu anapayuka payuka, lakini katikati ya ibada Bwana wa majeshi amekaa pale mbele, wanawake, yeah, haleluya, sio nini, Jamani, kuna ile kufurikwa na roho, lakini wengine hawana hata Roho Mtakatifu, hawana. Ni ile misingi, utaratibu wa kanisa ameshazoea, na yeye anasifiwa kwamba ni mpiga kelele, mpiga vigegele mashuhuri. Kupiga vigegele sio shida. Kuna wale wanaopazapaza sauti. Afanywe vipi? Yaani anaongea ongea maneno katikati ya ibada, wanaume wamekaa kule na watu wanacheka, wanaona isinomo. Ni kanisa lilokufa. Bwana anachukizwa na hiyo tabia. Ni kukosa adabu. Sasa kama unashindwa kunyanyua kinywa chako kipindi unaenda bibi harusi, unaenda kufungishwa ndoa, unakuwa umekaa tu kimya kwa unyenyekevu. Kama unashindwa kuongea pale, basi kwa Mungu unyamaze, uweke iko kinywa chako ufunge kabisa. Lakini kwa kuwa misingi ya kanisa imeshawekwa pale kwamba hawa wanawake wakiongea tu sawa sawa. Ndio baba, sawa sawa. Wapi? Yaani wanapaza sauti, wanaongea tu, ni kukosa adabu. Wanawake hawana adabu, mmeshawapa uongozi, wanaona ni sawa. Wanaona ni sawa tu kupayuka. Mwanamke ni kiongozi wa zoni, mwanamke anaongoza, utamwambia nini? Anaongea tu, anafokafoka, anamwambia tu. Huyu anaongelewa hapo mbele ya madhabahu ni mwanaume, lakini naye anachangia. Ndio, na watoto wa kiume wamekaa huko. Na wengine ni wazee wamempita taa umri. Anapayuka payuka tu. Ni kukosa adabu. Ni kwa sababu gani? Hii misingi ambayo wewe mchungaji, wewe askofu umeruhusu. Ndugu yangu, usipoelewa hapo tena basi mimi nafanya kazi yangu. Mtafakari, moyo wako umeshatukuka. Bwana anakuona moyo umetukuka, lakini kwa maneno utaambia tu, wewe ni kama mimi mnyenyekevu, lakini Bwana anakuona moyo wako umetukuka kwa sababu anakuletea watu. Kwanza unachokifanya ni kibaya zaidi. Unaletewa vitu na ujumbe na Bwana, unaenda kusema madhabahuni, alinijia fulani fulani akaniambia hivi, alinijia fulani fulani akaniambia hivi. Watu wanacheka, unaona hai sawa tu. Ndugu yangu, huyo mtu kama katumwa na Mungu kweli, unafanya kitu kibaya kibaya kibaya. Ni yeye ubaki unyamaze huko huko kwenye ofisi yako, mlioongea yaache hapo. Lakini unasema kila kitu unaenda kuweka hadharani. Alinijia huyu akaniambia hivi. Yaani ni unaona kabisa umeshajitukuza, unaongea vitu vya kujitukuza, kujinyanyua. Umemsahau yule Bwana kwamba unavyoongea hapo, yupo Bwana wa majeshi anatizama, jicho lake linaona kila mahali. Sasa hatuogopi, hakuna hofu tena. Zamani ulikuwa uwezo ukafanya hiko kitu. Akikujia mtu wa Mungu, unasema sawa sawa, nimekuelewa. Nakushukuru Mungu. Unamshukuru Mungu, unashukuru Mungu umeniepushia na haya matatizo, nitajinyenyekesha. Lakini sasa hivi akufate mtu, yani umeshavaa na masuti, umeshakuwa na mabrecho, watu wanakujua, you don't care. Jina lako limeshafahamika, linafahamika kama you don't care. Inaingia huku inatoka huku, you don't care. Unajiona kwamba wewe uko sahihi. Hata magotini utaki, hata kufunga kusema jamani kanisa fungeni, tumeletewa ujumbe, tufunge kwa ajili ya hiki, utaki. Au wewe mwenyewe basi funga, kwa sababu wewe ndio umetoa ujumbe, wewe ndio umebeba, unaliongoza hilo kanisa, funga basi. Kama unajali kweli utafunga, kwa sababu mwisho wa siku kama zile roho zote, ndugu yangu, una mabranch sijui Tanzania nzima, wote umewaambia waweke vijiti, waweke uzazi wa mpango. Kama kweli una upendo utanyenyekea, utasema Mungu wangu, sasa mimi nimeshasema hivi na watu wakaona ni sawa, wakaenda kuweka uzazi wa mpango. What happened kama ni kweli Mungu amesema kwamba hii mtu ambaye ataweka uzazi wa mpango ni kufanya dhambi, inamaanisha wote wataishia motoni. Kama una upendo utajinyenyekeza, utamtafuta Bwana kwa ajili ya wale kondoo. Huo ndio upendo, sio kukazana tu kuambia kwamba ninaenda wapi. Yaani unaenda unazidi kusema kwamba you don't care.
Watu waangamie waende motoni, you don't care. Huo ndio upendo wa vitendo, kwamba utaingia mifungo, utamtafuta Bwana, utamuuliza, Mungu atakupa jibu, atakwambia okay, sasa jibu limetoka, nirekebishe kauli yangu, niwaambie watu. Lakini you don't care, waende motoni wafanye. Yaani hiyo ndio maana yake. Vitendo vinaongea zaidi. Kwa maneno utasema, mimi ninawapenda, ninataka kila mtu aende mbinguni. Mbingu ya wapi? Watu wana uzazi wa mpango, watu wana vijiti humo. Kuna mbingu gani hiyo? Otherwise kuna mbingu ambayo wewe umeitengeneza. Haleluya. Tuwe na uchungu jamani, tuwe na uchungu. Tulivyoanza na watu wawili, tulimuomba Bwana, tulimsihi Bwana, Bwana niletee kondoo, niletee watu wengi niwachunge, nitajitoa. Hata kama kulala njaa nitajitoa, hata kama kufunga nitajitoa, ili hao watu wasiende motoni. Nitaisema ile kweli, nitaihubiri ile kweli ambayo tumeitiwa. Nitakemea dhambi. Lakini wewe dhambi unazozikemea, vitu vingine ukija kuambiwa ufanye, misingi umeibatilisha. Umesha jina lako Mungu amesha kunyanyua sana. Yaani ile haja ya moyo wako Mungu amekutimizia. Sasa na wewe umetukuka, moyo wako umetukuka. Moyo wako umetukuka. Misingi mibovu ya kanisa ambayo Bwana haitambui. Kuna taratibu nyingi nyingi tu kwenye kanisa. Yaani kuna kanisa Biblia imetuambia kuna utaratibu wa kutoa sadaka, kwamba unapotoa sadaka mkono wako huo wa kushoto, usijue unaofanya mkono wa kulia. Yaani mikono yani isijue, yani imeonyesha nikiashiria kwamba iwe ni kitu cha siri, yoyote asijue kwamba umetoa kiasi gani. Sasa yapo makanisa wanatoa bahasha, ndiyo sawa, ni kitu kizuri kwamba unaweka unaficha. Lakini hiyo bahasha humo ndani imewekwa pale juu sehemu za kuweka amount. Ndugu yangu, unakuwa ni haina tofauti. Sadaka ni kitu cha siri, ijulikane kabisa ni kwamba ni kitu cha siri, kwamba kisiexposiwe kwa namna yoyote. Sasa mtu anaenda kuandika pale, katoa nani sadaka yake, anaandika pale juu, nimetoa sadaka kiasi hichi. Yaani humo ndani kuna kiasi hichi, mwezi huu kuna kiasi hichi. Hapo ni kupiga panda. Hapo ni kuonyesha, kwa sababu kila mtu anakuwa anajua sasa. Yule anaenda kuchukua hizo bahasha anakuwa anajua umetoa shilingi ngapi. Yaani ni kitu cha siri. Sasa ni misingi ya kanisa iliyoweka kwamba jamani watu wape kwa mfano zaka, kwamba watu zaka zao ziandikwe hapa kiasi fulani. Ndugu yangu, hivi wewe kuwa hata na maarifa na akili basi. Unapomwandikia mtu barua, ukaweka mule ndani ujumbe bila kuandika chochote, mtu atajua humo ndani umeandika nini mpaka akuulize, umwambie kwamba humo ndani kuna ujumbe maybe wa kuomba kazi. Kuna ujumbe maybe ni barua yoyote ya kuomba msamaha, ndio atajua kwamba kumbe ndani kuna kitu fulani. Lakini usipomwambia au usipoandika pale juu, kwa mfano unaweza kuandika barua ya kuomba msamaha, barua ya kuomba kazi, yani umeitambulisha, mtu anajua kumbe humu ndani nitakapoenda kusoma nitajua kuna maombi ya kazi. Na ndivyo hivyo hivyo unapoweka mule ndani sadaka, usipoandika pale juu mtu anakuwa ajui umeificha. Lakini unapokuwa umeweka ndani mule afu juu umeandika kiasi shilingi ngapi, hapo ni kuonyesha, ni maonyesho, ni kupiga panda kuambia watu kwamba humu ndani nimeweka kiasi hichi. Tena mbaya zaidi ina jina lako pale. Ndugu yangu, upo katika kanisa ambalo misingi yake imesharibika. Bwana Yesu atambue misingi, hiyo misingi. Haleluya. Sasa Bwana anakuonya, anakuambia, lakini wewe umeshupaza shingo. Umeendelea unataka eti hii inaonyesha uaminifu kwamba watu wanalipa zaka. Ndugu yangu, uaminifu Mungu anajua moyoni mwako. Mtu anaweza akaandika pale, lakini huko moyoni kumbe hajatoa zaka kamili. Mungu akimwangalia anaona hajatoa zaka kamili, ni bado ni mwizi. Ni bado ni mtu sio mwaminifu, hajatoa zaka kamili. Uaminifu haupimwi kwa kuandika. Mungu ndo anachunguzaye mioyo, ndo anayejua. Sasa yapo makanisa ambayo wanaandika juu ya bahasha kiasi, tena na jina. Ndugu yangu, ni utaratibu mbaya na ni machukizo mbele za Mungu, ni kinyume na maandiko. Sasa wewe umeshakuwa, jina lako limekuwa, hata ukija kuambia hivi you don't care, hutaki kubadilisha, unaona kwamba it's okay. Kumbuka ulipotoka kule nyuma, huduma ilivyokuwa changa, jinsi ulivyosota. Kumbuka kipindi ulipokuwa unaitwa Freemason, ulivyokuwa unadhalilika, moyo ulivyokuwa umetawanyika, umesambaratika, lakini Bwana akaja akakusanya vile vipisi, akaviunga tena, akakwambia mwanangu, simama, nipo nyuma yako, ninakushika mkono. Nitalisafisha jina lako na utang'aa na utazidi kusonga mbele. Na akafanya hivyo. Leo hii unaletewa ujumbe, unaletewa watu wa Mungu, hutaki tena. Ndio kwanza unaanza kuwaumbua, unaambia alikuja fulani akaniambia hivi hivi, Bwana amemwambia hivi na hivi. Yaani you just ignore. Ni kitu kibaya, umeshatukuka moyo wako. Bwana anakuambia rudi kunyenyekea. Yeye ni Mungu wa rehema na neema. Rudi kunyenyekea. Hicho unachokifanya kama unashindwa kutii katika vitu vidogo ni kazi bure, kwa sababu wengi wataangamia. Rekebisha, kwa sababu kila siku inavyoenda masaa na katika kila mtu ana kituo chake cha kushuka. Ndugu yangu, wapo watu katika kanisa masaa maybe hii ujumbe ninavyosema hivi, kuna mtu siku yake ya leo ndio siku ya kushuka kuzimu. Kama bado ana hivyo vijiti. Kuna mtu kama siku yake leo kama hajarekebisha, ndugu yangu, yupo katika kanisa anashuka kuzimu, siku yake siku ya kujiliwa inafika.
Na kama niko kijiti atashuka kuzimu. Sasa ni heri upunguze ile damage, waambie watu ukweli, wabadilishe, waombe toba la rehema hivyo. Lakini wewe umekazana kuwa na watu wengi, unazidi kutafuta watu, unawaleta katika shimo la uharibifu. Kwa sababu kwa Mungu mbinguni akitaingia kinyonge chochote, inamaanisha tutimize kila kitu, tuwe perfect. Ndipo tutauona ufalme wa mbinguni. Sio kwamba tuwe huku kila kitu utimize. Ndugu yangu, ulisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu? Ndugu yangu, maybe hauna huo Roho Mtakatifu, anza kumtafuta. Maybe ulikuwa naye ukampoteza, kwa sababu kama Roho Mtakatifu naye kuna kumpokea Roho Mtakatifu na kuna kumtunza. Usipoweza kumtunza anakukimbia na kuacha, unabaki wewe kama wewe. Kila mtu anayekuja ndo unamtilia mashaka ujue, kwa sababu kama Roho aliyekuja akasema wewe, mimi nimetumwa na Bwana, mtu wa Mungu, nimeagizwa na Roho Mtakatifu nije nikwambie moja mbili. Yaani kama una Roho Mtakatifu yani kuna zile roho zitashabiana, ni roho yule yule. Kama ilivyokuwa kipindi kile, roho aliyokuwa kwa Mtume Paulo ni yule yule roho aliyokuwa kwa Petro. Bwana nia mmoja, wanaongea kitu kimoja, wanaongea vitu vimoja. Kama ni jumbe ni moja, kama ni misingi ni moja. Sasa inakuwaje leo mtu anakuja anasema roho wa Bwana anakuletea kitu, anakuambia uzazi wa mpango sio. Wewe unasema inamaanisha wewe roho aliyokuwa kwako sio, au huna huyo Roho Mtakatifu, upo tu kama hapo. Umekamatwa, umeshikwa. Sasa mtu wa Mungu, huu ujumbe ukuelewe. Wewe uko kwenye huduma changu unaelekea huko, haya ndio yanayotokea baada ya kuinuliwa. Binadamu kawaida wanamwacha Mungu, moyo unatukuka, wanasahau tena fadhili za Mungu, hawataki tena kusikiliza watu wa Mungu wanaoletea. Hawataki kuonywa, kurekebishika, wanajiona kwamba wao ndio wametimika, kila wanachokifanya ni sawa. Rekebisha, omba Mungu. Najua kuna vitu vya kuomba katika hizi nyakati, kwamba omba katika maombi yako, Bwana nisaidie nisije moyo wangu katukuka. Siku zote nikurudishie sifa, heshima na utukufu, siku zote niliinue jina lako, siku zote nisikusahau, siku zote nijinyenyekeze, siku zote niwe mtii mpaka mauti kama wewe ulivyokuwa mtii. Nisije nikapatwa na kiburi, niwe mtii kwenye mambo yote, kuanzia madogo madogo hata yale makubwa unayonifunulia. Lakini usipokuwa mtii katika mambo madogo hayo unaenda kutafuta huko, Bwana atakuachia tu ufanye. Lakini ndugu yangu, ukifa kwenye hiyo hali, mbingu hamna. Biblia ishasema utii ni bora kuliko dhabihu. Mnaomba nisikize vizuri. Haleluya. Yamkini wewe ndio uko kwenye process unataka kwenda sio ndo Amerika, unataka Mungu akuvushe. Bwana ashindwi, kwa sababu anasema yeye ndio mwenye nguvu za kusaidia na nguvu za kuangamiza. Aliyekusaidia kipindi huna mtu hata mmoja, amekuletea mtu, amekufanyia mambo mengi, huduma inakuwa taratibu. Amelinyanyua jina lako, amekupeleka, umefungua kama ndio station, umefungua ni wapi, unajulikana, jina lako limeanza kuwa, watu wanakufahamu Tanzania, ndani ya nchi watu wanakufahamu. Kwenye magrupu watu wanakufahamu, tena wengine wanakufuata. Huyo huyo ndio ashindwi kukupeleka, sio nchi hiyo tu. Atakupeleka hata ulimwengu mzima, ashindwe, kwa sababu dunia yote ni ya kwake. Ila sisi tu mioyo yetu ndio iko tayari. Na wengine hawapeleki kwa sababu Mungu anajua huyu nikishampeleka huko atakuwa kama Uzia. Sasa ni heri nimwache katika huko hapa hapa Tanzania aendelee kuninyenyekea, kwa sababu anajua Mungu kwamba huyu akiinuliwa atakuja tu kunisaliti, atakuja tu kukengeuka. Sasa anatuacha saa nyingine hata utajiri hatupi, anakupa tu viwango vya kawaida. Mchungaji unakuwa tu ni mtu wa kawaida kawaida tu, kwa sababu anajua ukishapewa pesa utamwacha Bwana, na anakupenda sana utaki, kwa sababu anakuona kabisa wewe unataka kuingia mbinguni. Kwa hiyo ili kukusaidia uingie mbinguni, ndugu yangu, utaachwa kwenye hiyo hali. Sasa uking'ang'ania Bwana nibariki na mali, nibariki, ndugu yangu, huku unaenda kutafuta uangamivu. Haleluya. Sasa yamkini unataka kupelekwa huko nje, omba sana. Kuna maombi ya kuomba ndugu yangu. Maombi tuna wafalme wengi baada ya kupata nguvu walikengeuka, walijitukuza moyo, wakajiona wao ndio, lakini waliojinyenyekeza tena Mungu uso wake hakuacha. Tunaambiwa hapa tena Hezekia moyo wake ulitukuka, lakini baadaye akaenda akajinyenyekeza, alitambua kwamba Bwana ndio kila kitu na Bwana akaja akamrudi. Sasa ujumbe ukuelewe mtu, angalia misingi gani ambayo haimpi Bwana utukufu. Ni misingi ambayo Bwana Yesu hajaiweka. Iondoe hiyo misingi. Iondoe hiyo misingi kwa sababu yupo mwenye kanisa. Wapo malaika zake wanazunguka pale wanachukua rekodi. Kila unachokifanya kinarekodiwa. Yaani ukijua hicho utakuwa makini sana mtu wa Mungu. Amekuja mtu fulani ameletwa anasema mimi ni Bwana, umemsikiliza, imerekodiwa. Umefanyia action gani baada ya kusikiliza? Kiburi. Umeenda kumtangaza, inarekodiwa. Sasa wengi watajidanganya kuona kwamba huduma inaenda mbele. Hapana, Mungu anaachilia tu kwa sababu maybe ya maagano ambayo yamefanyika na baba zako waliokutangulia, hataki kukuangamiza. Unatembea katika ile neema. Lakini ipo siku ya kuangamizwa wewe kama wewe. Ipo siku ya kujiliwa. Sasa Mungu anakupenda. Ukiona unafuatwa sana, Mungu anakupenda. Sasa wengine ukiona wakifuatwa wanasema wameona nimeshakuwa mkubwa ndio wanaanza kunifuatafuata. No, Mungu anakupenda. Yaani utasikia tu, utasikia kuhukumiwa, utasikia mashaka moyoni mwako. Tii. Ndugu yangu, yaani hiki kipindi hakuna cha kumwangalia kwamba watanionaje, hakuna cha kuangalia kwamba watanizaniaje, nitaonekanaje kwamba nimeshaongea hivi nikibadilisha watanifanyia, wataniona siko serious. Hakuna, yaani ni muda wa kufanya matengenezo, ni muda wa kufua mavazi, ni muda wa kutii, kujinyenyekesha. Wale wanaojinyenyekesha ni wao na ni wachache sana. Huu ujumbe ninatoa hapa, lakini utakaowafikia ni wachache. Wengine watasikiliza hivi, yamkini wewe unaonisikia. Unaona kabisa ujumbe unakushika, unakuhusu, lakini utapuuzia. Utaacha. Hasara kwako na roho yako. Mimi hapa nimeshamaliza kazi yangu. Haleluya, nimemaliza kazi yangu. Hasara kwako na roho yako, kwa sababu mwisho wa siku umeshasikia. Ni ile usisikie. Yaani kadri unavyozidi kusikia hizi jumbe, kama unaambiwa fanya kitu fulani ujirekebishe, urekebishe. Ninavyoongea pia habari ya kufunika mikono wanawake, unasikia, yani ndio hukumu yako inazidi, kwa sababu yupo malaika anaoandika pale kwamba siku ya kwanza alisikia, akaja tena kukutana na ujumbe akasikia, lakini hakufanyia kazi. Iko ni kiburi. Tusipotii kwenye mambo madogo madogo, haya makubwa tunayofanya yote yanakuwa yana be counted meaningless. Haleluya. Umetumwa maybe mtu ulete ujumbe kwa mtu fulani. Wewe mwenyewe ukijiangalia unajua unaweza ukatuma upeleke ujumbe, lakini wewe mwenyewe unakuhusu. Mtu mwenye akili, mwenye maarifa utamhusu ule ujumbe. Atasikia kwamba aha, mimi Bwana ameniambia hivi. Na mimi pia nimepewa huduma. Nipo katika hali ya uchanga. Na hapa na mimi ninafundishwa kwamba nikija kupewa nguvu nisije kuchukua, lakini tusifanye yote yote tunayofanya hivi tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Inamaanisha kuna maombi ya kuomba hapa kwamba nimefundishwa kwamba kumbe mtu anapopata nguvu moyo unachukua. Kwa hiyo ninabidi niombe Mungu unyenyekevu siku zote katika maombi. Kwa hiyo ninaongeza listi ya maombi kwamba katika maombi ya kuomba ni kumwomba Mungu unyenyekevu, kwamba ninyenyekee mpaka mauti, niwe mtii kwenye mambo madogo, kwa sababu ukiomba unapewa, ukiomba utii unapewa. Sasa kuna watu ni wataalamu wanapewa ujumbe wanapeka, lakini wanahisi kwamba ujumbe hauwahusu. Kumbe Mungu anataka kama una akili na wewe ujumbe unakuhusu. Ukiona mwenzako ananyolewa na wewe wenzako tia maji. Umeleta ujumbe mwenzako hakai vizuri. Kwa mfano mwenzako maybe kaambiwa hatii kwenye vitu vidogo vidogo. Na wewe jiangalie kuna vitu gani ambao Bwana alikuonya hujatii. Rekebisha hayo, fanyia naniliu, fanyia marekebisho. Unapeleka ujumbe ndio, lakini wewe mwenyewe tafakari huo ujumbe, kapelekwa yule na mimi unanihusu vipi? Yule kaambiwa atie, sawa sawa. Na mimi kuna vitu gani Bwana alinionya au nilisikia na nimeshuhudia kweli, sio mara moja sio mara mbili, lakini sitii. Ndugu yangu, upanga ni kama nasema upanga wenye, yani neno la Mungu ni upanga wenye makali kuwili. Na maisha kama unaletewa hilo neno la Mungu, kuna upande mmoja utakuhusu wewe, upande mmoja utamhusu mwingine. Unakata huku na huku. Sasa usije ukakapeleka kule ukamkata mwenzako, wewe mwenzako umeacha, kwako umeacha ukahisi kwamba ukuhusu. Hata wewe unakuhusu. Ninavyosema hapo sijui wanawake wanyenyekee, na mimi nijiangalie ni mnyenyekevu katika ndoa yangu, Ninanyenyekea mbele ya mume wangu, nimepeleka upanga kwa wanawake, watumishi wa kike, na mimi nisije huko nikakutwa ninaanza kuwaongoza wanaume. Yaani ni upanga wenye makali kuwili, kwamba ukali upande mmoja wa kwako, ukali upande mwingine wa kwangu mimi. Moyo usije ukatukuka, nimekuletea ujumbe, lakini na mimi pia nimeonywa, moyo wangu usije ukatukuka, kwa sababu wote tunaelekea huko. Tunataka Bwana atuinue katika huduma zetu, na ameshatushuhudia kwamba huduma zetu zitafika mbali. Sasa huu tunafundishwa kwamba hao waliotangulia wametukuka. Yaani yameandikwa kwenye Biblia watu walifanya, lakini yanaendelea kutokea kwa sababu hakuna jipya chini ya jua. Kwa hiyo na mimi ninaonywa, na wale wote ambao katika huduma zao zipo katika hali ya uchanga wanataka kunyanyuliwa, Bwana ashindwe kutunyanyua, lakini tuangalie katika kunyanyuka huko, kuangalie katika kunaposaidiwa, tunapopata nguvu, tunafanya nini? Kwa hiyo tuombe, tujihami mapema kwa maombi, tujizungushie ulinzi kwamba tuombe unyenyekevu mpaka hata Mungu akitubarikia nini, hata akitupa magari, hata akitupa sijui jina lako likaa, tumepelekwa huko kwenye maredio, tumepelekwa kwenye ma TV, tusije tukajinyanyua moyo, tujishushe, misingi ya Mungu ibaki pale pale. Nisije mimi baadaye nikanyanyuliwa nikajiona sasa mimi ndio mimi ninatawala katika ndoa, kwenye kanisa tena mimi ndo sitaki hata mwanaume akija kinyoa sitaki, najiona mimi ndo nishapelekwa kwenye redio, kwenye TV huko. Yaani najiona mimi ndo mimi, sitaki kuonywa. Anakuja mtumishi fulani analetea ujumbe, Bwana amenionyesha 1 2 3, ameniambia ujirekebishe hivi. Mimi nasema huyu atakuwa tu anadanganya, anaongea uongo. Na ni kweli nashuhudia moyoni kwamba hiki kinachoambiwa ni kweli na nimeonya kabisa hapa kuna tatizo. Lakini nasema yani ni kiburi, nimeshajitukuza moyo. Kwa hiyo tuangalie upanga unavyokuja, neno la Mungu linavyokuja, linakata huku kwa, yani ibaki kwenye akili yako ndugu yangu. Unahubiri, unahubiria watu, unahubiria sio manabii wa uongo, unahubiria sijui watu watumishi ambao hawataki kufanya nini, na wewe upanga uangalie kwamba hayo unayoyahubiri unayafanya, kwa sababu unakata huku na huku. Usije ukahubiria wenzako wewe ukaachwa, Kwa sababu unakuwa ni mnafiki sasa. Unasema huku lakini huko sirini wewe ndio unaendeza. Kuna watu wanahubiri funikeni vichwa, lakini sirini wao hawafuniki vichwa. Sasa huo upanga utakukata wewe.
Na ndio maana Bwana anachukizwa sana na watu wanafiki, kwa sababu ni watu ambao wanajua kwenda kwenye kwa mfano mimi niseme hivi, ninajua sana kusema hivi jistiri, lakini ukinikuta huku chumbani kwangu, huku ndani kwangu, huku nyumbani, mtaani, sivai hivyo ninavyovaa. Sifuniki kichwa. Kwa hiyo unakuwa ni unafiki na Bwana anachukiza. Kwa hiyo Mungu, naamini watu wa Mungu, huu ujumbe umekuenea, ukufikie. Kila mtu naamini amepata sehemu yake. Roho wa Mungu azidi kukufunulia yale mengine. Tupo nyakati ambazo si nyakati za kujibeza tena. Tuweke suti zetu pembeni. Tuweke sijui vyeo vyetu pembeni. Tuweke sijui ni miaka mingi sijui uzoefu wetu tuweke pembeni. Tujinyenyekeze, tuangalie kule nyuma Mungu alitunyenye, tulikuwa watu aina gani? Turudi huko. Mungu anahitaji watu tujinyenyekeze. Anasema atakayejinyenyekeza, kwenye unyenyekevu kuna neema. Kisoma katika Mithali, kwenye unyenyekevu kuna neema. Sasa tuitake sana, tuombe sana neema Mungu isipunguke juu yetu. Ikishapunguka kuna maangamizi. Mungu akubariki, uwe na siku njema.